Matamasha kufanya vizuri. Kuna msemo mmoja wanaupenda sana kuzungumza mwalimu ambaye mimi namkubali sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Juma Ramadhani Mgunda. Huwa anapenda sana kusema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari. Leo hii Simba Sports tumemaliza tamasha la 17, lakini leo hii ukienda kuuliza strategy plan ya tamasha 18 tayari 60% limeshaandaliwa.
Kaka, hata ligi haijaanza. Mbona haraka sana hilo swala? Yaani hatujaanza hata ligi na jambo.
Yaani leo hii kama utakaa na Ahmed Ally ukamuuliza Ahmed, unaingiaje tamasha la 18 la klabu ya Simba la 2025, tayari strategy plan ipo.
Ideas
Kwa hiyo matamasha ya Simba yanakuwa bora kwa sababu tunapata muda mwingi wa kuona namna ambavyo vipi tutakwenda kuwapa burudani wana Simba.
Sawa. Tarehe 16 ni kesho. Moja kati ya mechi inayosubiriwa kwa hamu kubwa. Simba Sports mnaingia katika mechi ambayo mara tano mfululizo imekuwa ikizungumzwa sana, na hata kwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sports mwisho wa msimu walikuwa wakilalamikia zaidi kufungwa na Young Africans. Sasa safari hii kwa jinsi ambavyo hamjapata nafasi ya kukiangalia zaidi kikosi chenu kulikoni katika ile mechi ya kirafiki kwenye tamasha, unaamini kwamba Simba Sports sasa safari hii itakwenda kuvuna matokeo chanya dhidi ya Young Africans?
Yes. Hilo halina shaka. Kwanza siku zote mwanadamu mwenye uelewa, mwanadamu ambaye alikuwa hai, kila mwanadamu mwenye nafsi anaishi kwa matumaini. Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeamini kwamba kesho mimi naweza kufika. Lakini yeye imani yake ya kwanza anaamini kesho atafanyaje? Atafika. Kila mtu ukimuuliza ana imani na kile ambacho anachokiamini. Binafsi najua mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na ushindani mkubwa, lakini kama Simba namna ambavyo tulivyojipanga, kuanzia mashabiki wa Simba, kufuatia management ya Simba, kufuatia players ya Simba, technical bench la Simba, mimi naamini kwamba tunaamini tunakwenda kufanya vizuri.
Jayrutty nimeona mapema kabisa ametangaza dau milioni 100 kwa timu itakapoweza kupata matokeo chanya kwa maana ya kutwaa ngao ya jamii, lakini milioni 10 kwa mlinda mlango pindi kama hatoruhusu nyavu zake kutikiswa. Unafikiri hizi ni dalili ama ishara njema zaidi kwa watu wa Simba Sports sasa kuonyesha kiu ya dhati kuwa wamechoka kufungwa na Young Africans, lakini pia ni dalili unaziona dalili za Simba sasa kutaka ubingwa wa msimu wa 25 26?
Jafet, kwanza nimpongeze sana Jayrutty, kampuni ya Jayrutty chini ya CEO
Joseph Rwegasila.
Joseph Rwegasila. Mimi naamini motisha aliyoweka ni nzuri sana, ambayo inakwenda kuongeza kitu kwa wachezaji kuona namna ambavyo tunakwenda kuipambania Simba na kuweza kupata matokeo. Lakini kuna jambo moja Jafet, naomba nilizungumze sana. Na hili jambo nataka kulizungumza kwa wana Simba ambao wana mamlaka na madaraka ndani katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unataka kuambia nini?
Jafet, watani wetu Dar es Salaam Young Africans, viongozi ambao wenye nafasi waliokuwa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, wenye mapenzi ya dhati, wanajitoa kwa jasho na damu kuona namna ambavyo wanaisaidia timu yao na kwenda kupata. Mimi siamini kama ndani ya mawaziri, siamini ndani ya waheshimiwa bunge, aidha wajao au waliopita, kwamba hakuna Simba, siamini. Kama wenzetu hawa watani hawa viongozi wao wanajitoa kuisaidia timu yao, kwa nini viongozi wetu sisi ambao wenye nafasi ya mawaziri hawajitoi kwenda kuisaidia timu yetu? Leo hii Jafet, mfano bora mmeona waandishi wa habari mwaka jana katika ile hatuchezi, wako waheshimiwa mawaziri waliamua kujirekodi na kujitoa hadharani katika watu, hawakuangalia nafasi zao wala hawakuangalia vyeo vyao, wameangalia mapenzi yao na kutoka mbele kuisaidia timu yao.
Ni msaada gani wewe unaohitaji sasa kutoka kwa viongozi?
Leo hii Jafet, nisikilize, sikilize vizuri Jafet.
Sawa sawa.
Leo hii mimi naamini mawaziri wanaoipenda Simba wapo,
Wapo wengi tu.
lakini je, kujiuliza Mawaziri hawa wanajitoa kwa namna ambavyo mawaziri wa watani zetu wanavyojitoa? Leo hii Jafet, nikikupa mtihani, taja mawaziri watano ambao unawajua wewe wanaopenda Simba, wanaojitokeza hadharani kuisaidia Simba. Unaweza kumtaja mmoja tu, Awesu, Awesu.
Ndio maana nikasema ni msaada gani unaohitaji.
Nisikilize Jafet.
Swali linanijia kichwani, naomba niliulize kabla sijalipoteza. Mpira hauhitaji siasa, lakini unaowataja ni sehemu ya watu wa siasa ama ni wanasiasa. Kufanya hivyo mmekuwa pia nyinyi ni sehemu ya kulalamikia swala hilo. Sasa unataka msaada gani ambao hao viongozi waweze kuisaidia Simba Sports, ikiwa Simba Sports inapata mahitaji yake kutoka kwa yule ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports, msaada gani?
Jafet, mpira una mambo mengi sana.
Naam.
Mpira unachezwa dakika 90.
Sahihi.
Maandalizi ya mpira yanafanywa wiki moja nje ya uwanja.
Na zaidi.
Juzi tumeona watani wakati wanafanya jambo lao. Nenda kaangalia kulikuwa na mawaziri wangapi wameteremka kwenda kuisupport timu yao.
Anthony Mavunde alikuwepo pale. Wapo wajumbe pia pale. Ukumbuke hilo. Wapo wajumbe.
Jafet, kuna shughuli gani ya Dar es Salaam Young Africans watani wangu hawa waliyeifanya ambao hujawahi kuona chini ya mawaziri watano ambao wamekwenda kuhudhuria katika hilo tamasha au katika hilo jambo?
Katika bodi ujue pia wanapatikana watu.
Jafet, sijakwambia kwenye bodi hapa. Jafet, usikimbie, au ndo wale wale.
Yaani nakurahisishia.
Mimi nachukua nafasi hii kupitia nyinyi Winsport niwaombe sana mashabiki wa Simba ambao wako ndani ya serikali wajitokeze hadharani kwa namna ambavyo Wayanga walivyojitokeza kwenda kuisupport timu yao.
Wasijifiche fiche.
Leo hii tusisubiri wamekosea ndio tuseme. Wako mawaziri wanachukua umaarufu kwa sababu Simba ikikosea wanajitoka hadharani, wanajifanya wao Simba, wanakwenda kusema. Sasa kabla tujakosea, njoeni tuungane tusikosee.
Ile Simba nguvu moja ile semana.
Au Jafet tunaogopa nao akijitokeza tutapata matokeo?
Sasa mimi hofu yangu ni nini hasa?
Maana nimeona kama unapinga pinga hili.
Kwa sababu ukifanya vizuri mimi nitazidi kutembelea kuja kukuhoji zaidi.
Jafet, kesho tunakwenda kucheza mechi ya Ngao ya Jamii.
Naam.
Tunakwenda kwenye ufunguzi wa ligi NBC. Naamini tunakwenda mwakani ligi itakuwa ngumu sana. Jana nimeona Coastal Union ya Tanga, nimeona Azam Football Club, nimeona wale ndugu zangu kule nani Singida Big Star. Utaona namna ambavyo timu zilivyojiandaa na utaona namna ambavyo tunakwenda kwenye ligi ngumu sana. Bora ubora wa ligi na ugumu wa ligi, na sisi lazima tunatakiwa tujiandae kuona namna ambavyo tunakwenda kujipambana. Lakini Jafet, ukiachia ugumu wa ligi, tunakwenda kushiriki kwenye ligi bora katika bara la Afrika kwa sasa. Moja katika ubora huu tuwapongeze sana Azam Group. Wamefanya uwekezaji mkubwa katika ligi yetu ya NBC, na ndio maana leo moja ya sehemu ligi ambazo zimekuwa ngumu na ligi bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ligi ya NBC. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwapongeze sana Azam Group kwa kazi nzuri wanaifanya, kutoa support kubwa kwenye ligi yetu, kuna namna ambavyo tunakwenda kushiriki ligi yetu inakuwa bora. Cha mwisho tu niseme, nasikia ameanza kuteremka mmoja mmoja.
Wapi? Wapi sasa?
Kaangalie Pamba sasa hivi. Kaangalie Pamba.
Wamekuwaje?
Ah, wewe angalia kosi jana umeona.
Yaani tuambie.
Niwashukuru sana.
Bwana, shukrani.